Nguvu za ajabu hapa. Hii jamani wewe. Hii.
Haleluya, haleluya, watu wa Mungu wa mahali hapa Matosa.
Ukisikia neno upande upi, nini kinakujia kichwani mwako?
Kile kitabu cha Zaburi
Naamini inaweza kuwa unaelewa tofauti na mimi ninavyoelewa.
kwa makini nini ambacho nakizungumza hapa. Anasema hivi: enyi watu wangu, sikilizeni sheria zangu, tegeni masikio yenu
Ushawahi kutambua kwamba kila kinachotuzunguka na maisha tunayoishi ya kila siku yana pande zaidi ya moja?
kwa utii wa viwango vya hali ya juu. Uende ukawa ni mfanyabiashara, lakini sikio lako katika kumtegemea Mungu.
Nasema haya sina hakika kama niko sahihi, ila natamani sana kujua mimi nipo upande upi?
Uende ukawa ni mtu mwenye lakini hujawahi kumtegemea katika kumsikiza Mungu. Unawezaje kufanikiwa pasipo kumtegemea Mungu? Unafanya kazi yako, lakini tega sikio lako kujua kwamba Mungu anakutegemea wewe na anakutafuta wewe kuwa msaada kamili wa maisha yako. So ni nini ambacho nataka nikwambie? Mungu anasema tumtegemee sikio lake, tumtegemee masikio yetu ili aweze kufanya mambo makubwa kwenye maisha yetu. Watu wengi tumekuwa tukihangaika huku na kule kutafuta msaada, lakini pasipo kuwa na msaada
Imani, mapenzi, pesa, hivi vitu vitatu vipo katika dunia tunayoishi na vimebeba hisia kubwa kwa watu wanaoishi katika dunia hiyo.
pekee ambao unaweza mwanadamu mwenzako, ila ni Mungu pekee awezaye kukufanikisha.
Je, wewe upo upande upi?
Niko upande upi?
Yaani humu ndani wewe unajikuta nani eh? Unajikuta nani? Unajua tunakuangalia tuna mambo yako unayofanya. Usizani kama tunafurahishwa nayo. Sasa nakwambia, huu mziki ulioingia ni mziki mnene. Huu huwezi. Nani nakwambia? Yaani atakuja kufa mtu hapa. Atakuja kufa mtu. Na kama sio kufa mtu, basi tutagawana majengo. Mmoja mochwari, mwingine Segerea.
Oa, tuliza futa tusebeze. Alafu unajua vizuri mimi sichekeshi. Unajikuta nani mundani? Hao nataka itatu fanya sherehe. Oa, mndani kazi yako tu kupika. Mambo unaleta mimi nitaje nikuumize hapo. Jikate.
Wewe ukawa ni kijana, lakini kwa muda mrefu ukawa umehangaika kutafuta maisha na ukaamua kutumia njia za kikawaida kabisa za kibinadamu pasipo kujua, ukajikuta unaingia mahali ambapo hujawahi kufikiria. Dunia ilipofika kwa sasa, sio nguvu ulizokuwa nazo, sio juhudi ulizokuwa nazo, sio elimu uliyokuwa nayo, sio biashara uliyokuwa nayo, ni biashara jumlisha nguvu fulani. Na ndio maana watu wengi wanaweza kwenda kwa mganga ili kuhakikisha mambo yao yanaenda sawa. So Mungu anatamani tumtegezee masikio yetu ili aweze kufanya vitu vikubwa kwenye maisha yetu. Kwa mantiki hiyo na kwa maneno machache, ninaomba sasa mahali popote ambapo ulipo unaweza ukaja mbele hapa na kuweza kumtolea Mungu sadaka ili kuweza kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa. Karibu sana wewe ambao utakuwa umebarikiwa kwa namna moja au nyingine kuweza kumtolea Bwana sadaka mahali hapa, kumtolea Bwana sadaka mahali hapa na ikawa baraka. Tunaenda kwa waganga tunatoa sadaka, lakini kwa nini kwa Mungu tushindwe kutoa sadaka? So karibu sana rafiki yangu, karibu sana ndugu yangu, na ikawa baraka sana. Nakukaribisha sana kwa ajili ya kuweza kutoa sadaka. Karibuni sasa, karibuni sasa ndugu zangu, na ikawa baraka kabisa. Namtolea Bwana we kwa furaha alichonipa yeye namrudishia.
We.
Pika basi wewe.
Hey, nadhani wewe unijui vizuri. Unijui vizuri wewe. Sasa ngoja nikuonyeshe maana kuna unajileta leta tu. Nipe simu yangu.
Oa, nachie.
Nipe simu yangu.
Niachie.
Nipe simu yangu.
Niachie. Oa, naona mimi ukashungu nitakuja nikuumize one time.
Namtolea Bwana we kwa furaha. Ubarikiwe sana rafiki yangu, Mungu akubariki sana, Mungu akuongeze kwenye kazi ya biashara yako na kazi yako pia, Mungu akubariki. Namtolea Bwana kwa furaha alichonipa yeye namrudishia. Namtolea Bwana kwa furaha alichonipa yeye namrudi. Oh, alichonipa yeye namrudishia. Alichonipa yeye. Oh, barikiwe sana ndugu yangu, Mungu akubariki sana. Alichonipa yeye namrudishia. Mungu awabariki sana ndugu zangu. Mungu awabariki sana. Oh, Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana.
Oa, defender siko da deliver tofauti ndio defender siko da deliver nauzia bangi hapo poa tu.
Umesikia mkuu ndugu yangu? Next time nitakuumiza. Mimi sio bwana wako anakulambalamba ndani huko. Nitakuja nikuumize siku nyingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana. Karibu.
Asante bwana Pastor. Kiukweli nimependa sana yale mahubiri yako. Mwenyezi Mungu amekupa kipawa cha ajabu sana. Na ninaweza kusema Pastor una kitu. Lakini kuna kitu kidogo sana ambacho unakikosea. Naamini ukikifanyia kazi utakuwa pasta mkubwa sana hapa duniani.
Kwanza nipende kushukuru kwa kuwa umeweza kuliona hili swala, na ninaamini sifa, heshima na utukufu ni za Mungu pekee. Lakini mbona sikuona eneo la tukio? Ulikuwepo mahali pale kweli?
Popote pale ulipo na mimi nipo. Kwa hiyo kama hautojali, naomba nikusaidie, maana mimi ni mtu mwema sana kwako. Naomba unitafute. Meira, ujambo?
Sijambo.
Meira, mbona kama hauko sawa? Ni nini tatizo mdogo wangu?
Niko sawa kaka, hamna hata tatizo.
Meira, mimi nakujua wewe vizuri sana tangu wazazi wetu walipotuacha. Hivyo ukiwa sawa nakujua, na ukiwa haupo sawa pia nakujua. Niambie, nini shida?
Hamna kaka, mbona mimi niko sawa, hamna shida yoyote.
Usinifanye mimi mtoto mdogo na usinifiche chochote kile, mdogo wangu. Au kuna mtu kakuzingua? Na kama kuna mtu amekuzingua, basi nitampoteza mara moja. Niambie, au hauna pocket money?
Hamna kaka, hakuna hata aliyenizingua. Na kuhusu swala la pesa, pesa mbona mimi ninayo, labda tu kichwa ndio kiwa kinaniuma.
Sasa muda wote umekaa hapa unafanya kazi ya kulia badala ya kwenda hospitali. Haya, nyanyuka nikupeleke mwenyewe.
Hamna kaka, hamna haja ya kwenda hospitali, nitakunywa maji, kichwa kitakaa sawa.
Lakini kuwa makini, maana wewe ndio mdogo wangu wa pekee nilioachiwa na wazazi. Hivyo sihitaji kukuona ukiwa na mawazo na wala sihitaji kukupoteza. Okay?
Sawa kaka.
Mwanangu Kambo. Wewe inakuwaje mboi? Inakuwaje mchizi? Sema nini mwanangu? Unasikia sasa? Unajua nimekutafuta kichizi mwanangu, nimekutafuta kinoma. Huu mwamba yuko wapi? Sema kwa sababu nimekuona, sio kesi. Sema nini? Mwanangu, hii dunia ina watu wa ajabu sijawahi kuona yani. Sikilizia, ngoja nikupe story mwanangu. Hii dunia ina watu wa ajabu sijapata kuona. Sikia sasa nikupangilie mwanangu. Unajua hii dunia mwanangu ni mambo ya ajabu sijapata kuona mzee. Unasikia? Yaani kwamba hii dunia kama ningekuwa na uwezo, watu wote ningetimua, nibaki peke yangu. Kwa sababu watu kama wale ndio wanafanya sisi wanaume lijai tuonekane sisi hamna lolote. Si unanielewa mzee?
Mke wangu. Mke wangu, kuna shida gani? Mbona unalia? Nini kimetokea?
Mdogo wako kanipiga.
Okay, amekupiga sababu ya kupiga nini?
Amenipiga bila hata kosa. Amechukua simu yangu. Mwambie anipa ndo amenipiga.
Lakini mke wangu, nimekukataza mara kwa mara usikae karibu na yule mtu, sio mzuri kwetu wala hata hapa mtaani.
Lakini ameniumiza.
Unasikia sasa? Hapo kati hapo mwanangu, napita hivi nakutana na jamaa kapiga magoti na milia demu. Atoa machozi kabisa kisa demu mwanangu. Unajua nimemind yule jamaa. Yule jamaa nimemind kichizi yani, afu kanikera sijapata kuona. Hivyo unaweza kumlia demu mwanangu? Eti mwanangu. Wa mzee vipi mzee mpaka umenikazia mwanangu? Haongei chochote mzee vipi baba?
Sikiliza mkuu ndugu yangu. Oa, nipo kwenye ndege ya utulivu mwanangu hapa upanda kihisia, mboi unachukulia poa mboi. Unajua kusoma fanya mkuma mako mboi unajua kabisa mimi sipendi masuala makopa kopa mboi. Makopa kopa mpelekesha gani mboi. Mimi nipo maskani nimetulia mwanangu na gazabu zangu lakini unachukua poa na gazabu zangu mboi lakini unachukulia poa mboi. Oa.
Mwanangu kama vipi tena mzee? Au ndo wale wale baba?
Jikate mboi.
Ah baba, vipi tena?
Nimekwambia na gazabu zangu mboi jikate.
Au ndo wale wale nini mwanangu?
Hapo mboi unakusikia.
Basi basi.
Nimekwambia jikate hapo unachukulia poa mwanangu. Unajamba kwenye maji nafukuza samaki mboi alafu unachukulia poa. Mimi maskani tulivu nimetulia mwanangu gazabu zangu nakuja nikutoboe siku. Akusana najua mboi. Takuja nikuumiza mboi nitakuja nitoboe mtu nionekane mbaya hapa mtaani mboi. Oa niga. Chukulia hivyo hivyo baridi.
Sasa amekuumiza wapi?
Ameniumiza hapa, kaniumiza vibaya mume wangu.
Oh, pole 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 kipenzi changu, lakini nimekukataza mara kwa mara mke wangu, usikae na huyu mtu karibu, hususan napokuwa niko mbali na hapa nyumbani. Kaa ndani.
Sawa, nimekuelewa, ila mi nataka simu yangu.
Sawa sawa, nitakununulia simu nyingine mpya mke wangu, wala usijali kuhusu hilo. Unaelewa?
Sawa, ila nataka naye akija umpige ili nami niridhike.
Mke wangu, mke wangu, tumepushe shetani. Ebu, kwani amekuumiza wapi wengine?
Amenipiga hapa na kofi.
Mke wangu, maandiko yanasema hivi, mtu akikupiga kofi shavu la kushoto, basi mgeuzie na la kulia. Na ndio vivyo hivyo mke wangu ulivyotakiwa ufanye. Kama amekupiga la kushoto, basi utakiwa mgeuzie la kulia. Hii vita sio ya kwako na huiwezi, na hii vita ni ya Bwana. Anasema hivi, usipigane, maana vita sio ya kwako mke wangu.
Hivi wewe ni mwanaume kweli eh? Yaani mimi nakwambia wewe, nikijua kwamba utanisaidia, kumbe wewe ndo kwanza unaniambia ati mtu akinipiga upande wa kushoto ni mtu upande wa kulia. Wewe unaweza? Yaani mkofi wote ule kweli jamani eh? Sasa kama hii wewe kazi huiwezi, nitapambana naye mwenyewe. Maana humu ndani mimi sasa hivi ndo mwanaume.
Mke wangu, mke wangu, nisikilize basi kwanza mamangu. Koja.
Yaani hata sijaamini. Geti leo umetolewa nje. Geti limebomoka wewe.
Jamani.
Ushaanza. Kwani nimefanya vibaya kuja kuangalia jamani au niondoke?
Na wewe shoga yangu utaniwi? Nakutania tu shoga yangu. Ai, niambie za huko.
Haya bwana. Yaani nilitamani siku ifike haraka nije tuongee.
Nini tena?
Napitia magumu wewe. Yaani dia anaumiza moyo wangu. Sijui hata nifanyeje. Yaani hataki hata kunielewa. Kila nikimwelezea hisia zangu anapita huko anaenda huko. Sijui hata nimpe nini mimi.
Yaani hata sijui wanaume wanatakaga nini. Sijui hata wanataka wapewe kitu gani ili wajue kama wanapendwa. Yaani mimi ndo ningekuwa huyo D. Eti sijui D na yaani hujamalizia shwa ningepita na wewe. Yaani nisingesubiri uongee mara mbili. Mimi nisingesubiri. Yaani anataka nini huyo D? Mtoto mzuri kama wewe, mtoto wa kishua, eh? Kama pesa unayo, uzuri unao, anataka umpe nini huyo D? Anataka apewe nini?
Yaani hata sielewi nimpe nini mimi.
Sikiliza Maela, na wewe usiwe hivyo shoga yangu. Siku hizi wanaume wanataka kitonga, mwanaume anataka kulelewa, mwanaume anataka kujaliwa, mwanaume anataka kupetiwa petio. Kwa hiyo niachie mimi hiyo kazi, sawa? Niachie mimi. Ikishindikana mimi nina mtu wangu huyo, yaani nina mtu wangu huyo. Nikikupeleka hachomoki, yaani hachomoki, utamweka hapa salama, utamweka hapa shoga yangu, si umenielewa?
Salama.
Yaani kwanza nataka leo si upo? Nataka tupike tumalize. Unasema kwanza nilisahau, nishasahau kama wewe mtoto wa kishua. Shoga, mtaani kwetu kuna mkidigi nini?
Leo sikaingia ndani huko lakini.
Bibi tafadhali, nimemuona. Tupige stori mimi na mume wangu, hayakuhusu. Sawa?
Mke wangu, mke wangu, samahani na maongezi na wewe ndani mama.
Nakuja. Sikiliza nikwambie shoga yangu, ulodi wako shoga yangu. Hapa.
Lakini mmeo sana kuita.
Wewe mbona unakuwa hivyo? Unaingilia mambo yasiokuhusu. Kwani mimi sijamuona kama mume wangu kapita? Usinichefue. Usinichefue na wewe. Umenielewa? Tuongee mimi na wewe. Habari za mume wangu achana nazo.
Mke wangu, si nimekuita ndani, mbona uji? Shida nini?
Wewe naye mbona unakuwa hivyo? Si nimekwambia nakuja? Si nimekwambia nakuja?